Kadhaa kabla ya saa 3. Unaweza kuendelea labda kutoa maelezo ya maandiko, maanake kuna watu watataka ushahidi zaidi kuhusiana na mada ya siku ya leo.
Naam. Sasa nafikiri mwalimu ametusomea hiyo katika Galatia 6:4 ambayo
6:4. Naam.
Ndio,
inasema kila mtu anajichukulia furushi lake mwenyewe, maana kila mtu atakuwa mwenyewe ni responsible for his own sins.
ndio,
Hakuna mtu ambaye anambebea mwingine dhambi. Na hii yote Mwenyezi Mungu ameitaja katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja vile vile katika vitabu ambavyo kwamba vimetangulia. Na sisi Waislamu, je, tunaamini vipi sisi tutaipata uzima wa milele?
ndio,
Naposema uzima wa milele maana paradise ama pepo.
ndio,
Waislamu wanaipataje? Mwenyezi Mungu anasema kuipata lazima kufuata sheria zake, namna alivyomfuata ule kijana Nabii Isa alayhi salam, akamwambia nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia ukitaka uzima wa milele zishike amri. Akamwambia zipi? Ni hizi, akamtajia zote. Je, katika Qur'ani maneno hayo ni hivyo hivyo ama ni tofauti? Hebu nisomee 45 kwanza 18 Qur'ani, tusikie vile Mwenyezi Mungu anavyoambia Waislamu. Waislamu wanaweza wakapataje paradise? Wanaweza wakaipataje pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anaweka wazi. Na hii mafundisho ambayo katika Qur'ani ndio mafundisho ambayo yalikuwako katika Taurati na vitabu vyote. Hakuna tofauti. Alivyozungumza Mwenyezi Mungu katika Taurati ndio hivyo hivyo anavyozungumza katika Qur'ani. Katika zile vitabu vilivyotangulia katika Injili na wapi ndio vile anavyozungumza katika Qur'ani. Nisomee 45:18 tusikie namna inavyosema.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Kisha tukawajalia juu ya njia ya haya mambo, basi ifuate, wala usifuate matamanio ya wasiojua kitu.
Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hakika hao hawatakusaidia kitu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Hebu nisomee Nasr Hamis. Katika Al-Farsi ameweka vizuri kwamba kisha tumekuweka juu ya sheria, basi ifuate sheria ya Mungu, na vile vile katika Kiarabu ameitaja vizuri kabisa. Nisomee 45:18 hiyo Qur'ani. 45:18.
Aya yake ya 18.
Naam.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Kisha tukakufanya ewe mtume uwe kwenye njia iliyofunuka wazi kuhusu jambo la dini.
Aha. Ndio. Unaona, yani njia ilifunuka katika mambo wazi ya dini, bi maana kwamba sheria zote zimewekwa wazi, hii ni sawa, hii si sawa. Twende
Basi fuata sheria ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia.
sasa. Mungu akasema fuata sheria ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, bi maana kwamba na sisi Waislamu tumesisitiziwa sheria kwamba hiyo sheria utakapokuwa unaifuata ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyosema katika Qur'ani, usifanye hii ukakosa kufanya, fanya hii, mfano kumwamrisha swali ukashika na sala, basi hapo ndo unapata kufaulu hapa duniani na kesho unaipata pepo ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tangu zamani kwa manabii, ili kuipata pepo yake ni kwa kufuata amri na kwa kushika amri, sio kusubiri mtu aje afe ili kwamba upate paradise. Hiyo inakuwa ni elimu geni kabisa ambaye haiko katika mafundisho wala katika mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aha, kweli kabisa. Wacha labda tupokee tu simu moja kabla hatujaenda kwenye mapumziko. IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Kipindi ya Risala, Mzee Abdi Walimuru.
Naam, karibu sana mzee Abdi wa Limuru.
Na kwanza nasalimia mashekhe wetu pamoja na wewe. Mashekhe wako na elimu ya dini zao na dini hata Biblia, dini ya Kikristo wako na elimu naye, akisomea watu, akifundisha watu, sio ati ana ati hujui, lakini anajua yao pia. Qurani tukufu anajua, Biblia na pia najua kabisa kabisa. Anaona sasa, akisema alisomea mzuri sana.
Mhm.
Mtu akisema ati Yesu umeuawa, kweli hana maarifa. Yesu umesulubiwa, kweli hana maarifa. Maanake kitabu yao umesema, sio ati mimi nimesema, hawa wamesoma. Tena makosa ya mtoto hawezi huwa na baba na mtoto wa baba hawezi huwa anamuza na ya mtoto yake. Naona sasa kitu kama hiyo. Yesu anasema tuombe. Kila mtu anachukua dhambi yake. Sasa tena ilitoka wapi? Nasema alituchukua dhambi yetu. Hakuna mtu anachukua dhambi yetu. Tuseme kama mimi nabeba vitu ama pembe za unofu, kitu ndio ni hatakikani sana ikibeba, alafu polisi umekamata mimi, alafu nasema haya, mwingine nakuja, sio huyu, ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Mhm.
Nani nasema ule nakamata naye basi, ndio sasa ndio inachukua sheria.
Lakini Yesu alikujaje? Dhambi ya chafu chafu, nasema mimi nimechukua dhambi yao. Wewe akiua mtu, akizini, akifanya chafu, mimi nimechukua. Nani nasema hivi? Hamna maarifa. Naona sasa mashehe wamesoma vizuri Biblia, sio hata wao umesema ati mashehe umesema alitoa kwa kichwa yao. Biblia maandiko imesema, na hawa bado napinga tu, hana maarifa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni mzee Abdi kutoka maeneo ya Limuru na maoni yake hapo, zikiwa ni 59 dakika zimekatika baada ya saa 2. Niruhusu msikilizaji mpendwa, tuende kwenye mapumziko mafupi, lakini tukirejea kwenye awamu ya pili, msikilizaji, itakuwa ni wewe tunapokea simu zako, lakini kabla ya hayo, wacha tupokee labda moja kwa ajili ya maoni. IQRAFM, halo.
Kidogo.
Naam, karibu sana kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi na maoni yako haya?
Asante sana, huyo ni Toeti.
Naam, Toet.
Leo sitaongea mengi, ni kuwapongeza tu hapo kwa studio,
Shukran sana.
alafu nikiongezea tu neno moja,
Ndio.
ni vile huwa mi nasema kawaida, confusion confusion, kwa sababu hii kitabu Biblia imeandikwa,
Mhm.
watu wanasoma, lakini sijui kuelewa ndio shida ama ni nini,
Mhm. Ndio.
kwa sababu ikiwa saa hizi nimekosa,
Mhm.
alafu nikaambiwa faini yangu aidha nifungwe ama nilipe kitu fulani,
Mhm. Ndio.
alafu wewe ukuje unilipie hiyo kitu,
Mhm. Ndio.
bado serikali itanifuata, ama kama nimekuwa na makosa bado nitaendelea tu kuwa hiyo makosa.
Mhm.
Juu kama wanatuambia Yesu ametulipia, kwa nini tena kuwe na dhambi tena
Ndio.
na Yesu tayari ashachukua?
Mhm.
Si unaona hiyo ni confusion?
Ndio, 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 ndio.
Ndio nasema watu wasome kitabu vizuri, wakishasoma watufundishe, tukiona ni ya ukweli.
Mm.
Lakini kwa sababu hata sisi tunasoma tunasema hatuwezi ingia kwa hiyo confusion, tayari kuna watu wako huko, lakini kuelewa ndio shida.
Ndio.
Nawapongeza, mnafundisha vizuri kulingana na kitabu ya Korani, hapo nawaunga mkono, lakini pande ingine kwangu nabaki tu vile vile.
Mhm. Naam, naam. Shukran. Mm. Mm.
Asante sana, nashukuru. Pengine nikipata jambo nitawapikia baadaye.
Naam, shukran sana Toe, tutakuwa tukishukuru hapo utakuwa na swali lolote. Kwa sasa msikilizaji mpendwa, tutakuwa tukipata kwa sasa tutakuwa tukipata tu pumziko fupi, lakini tukirejea kwenye awamu ya pili ni wewe tutakuwa tumekupa kipaumbele. Kama kuna swali lolote ambalo umeliandika, kama kuna jambo lolote ambalo unataka liweze kupewa kipaumbele, basi msikilizaji, nitakuwa nikikuhusisha moja kwa moja. Usikwende mbali, kipindi cha Risala kitakuwa kikirejea muda usiokuwa mrefu.
We'll be bringing you Quran recitations every day.
إن المتقين في مقام أمين.